Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tunaangalia kilimo cha zao la ufuta mkoani Mtwara. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Zamani zao la ufuta lilijulikana sana katika mikoa ya Mtwara na Lindi. Lakini baada ya TARI kituo cha Naliendele kufanya utafiti wa muda mrefu na kupata aina mbalimbali za mbegu bora za ufuta, hivi sasa zao la ufuta linalimwa zaidi ya mikoa ya Lindi na Mtwara. Baadhi ya mikoa hiyo ni Ruvuma, Manyara, Tabora, Pwani, Morogoro, Dodoma, Tanga, Katavi na ukanda wa chini katika mikoa ya Rukwa na Mbeya.
Sasa kitu cha msingi ambacho hapo tunaweza kusema ni kwamba ushirikiano uliopo kati ya taasisi yetu na halmashauri mbalimbali ni mzuri sana. Ndio maana ufuta umeenea kwenye maeneo mengi. Hayo niliyotaja ni baadhi tu ambayo wanalima ufuta. Na ufuta kwa sasa hivi kwa mikoa mfano Mtwara na Lindi limekuwa ni mazao ya kimkakati, yanaenda sambamba na korosho. Na uzuri mwingine, ufuta unaweza kulimwa na mazao zaidi ya ufuta wenyewe, kwamba unaweza kuchanganya ufuta kwenye zao la korosho, kwamba ukapanda korosho lakini humu kuchanganya na ufuta katika ile miaka ya mwanzo wakati tunaanza kuanza shamba la korosho. Kwa misingi hiyo sasa, ambacho tunasisitiza sisi na kutoa ushauri ni kwamba wakulima waweze kuwatumia wataalamu mbalimbali walio kwenye halmashauri na maeneo mbalimbali ambayo wangependa kulima ufuta. Maeneo ambayo nafasi kulima ufuta, wataalamu wetu wanaelekeza ni kutegemea na hali ya hewa, hali ya udongo na mazingira ambayo ni rafiki kwa kulima ufuta. Hayo yote utayapata kupitia kwa maafisa kilimo, maafisa ugani. Lakini sisi kama TARI Naliendele tuko sambamba bega kwa bega na wakulima na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba ufuta unaozalishwa hapa nchini ni ufuta ambao wenye kiwango bora ndani ya nchi na nje ya nchi na kimataifa kwa jumla.
Mtazamaji, ufuta ni zao la mafuta ambalo lina mafuta kiasi cha asilimia 50, na mashudu au mabaki baada ya kukamua mafuta yanaweza kutumika kwa chakula cha mifugo. Sasa tuangalie hatua mbalimbali za kilimo cha zao hili. Kwanza, uwe na shamba pamoja na mbegu bora zilizofanyiwa utafiti na TARI kituo cha Naliendele.
Baada ya kulima unapiga halo. Kwa kawaida shamba linatakiwa liwe limesawazishwa vizuri sana, kwa sababu ufuta mbegu zake ni ndogo. Kwa hiyo kama utakuwa na udongo ambao kuna mabonge makubwa, ufuta unawezekana kwamba hautastawi kwa sababu utashindwa kuota. Baada ya kuliandaa shamba sasa, kuna upandaji wa njia mbalimbali. Njia zilizo kubwa mbili ambazo zinaweza kutumika, unaweza kutumia kwa kupanda katika mistari, na hiyo ndio njia ambayo tunaihamasisha, kwa sababu njia hiyo inakuwezesha kufanya huduma zingine kirahisi kama za kuweka mbolea, au wakati unapopalilia ni rahisi kupita na jembe kwenye mstari, lakini pia unapoweka mbolea ni rahisi kuweka na anayehudumia kupiga dawa kama anadhibiti wadudu inakuwa ni rahisi zaidi, au wakati wa kupunguzia na kudhibiti kiwango ambacho kinatakiwa cha mimea kwa hekta moja inakuwa ni rahisi.
Tofauti na njia nyingine ya kumwaga ambao watu wengi wanatumia wakati mwingine kurahisisha, inakuwa inasumbua katika upaliliaji, lakini pia hata kugundua idadi ya mimea inakuwa ni ngumu. Kwa njia ya kwanza ambayo tunasema unatakiwa uitumie ni njia ya kupanda kwenye mstari, ambapo utaacha mstari mmoja hadi mwingine, unachora kimfereji cha sentimeta 50 kutoka mfereji mmoja hadi mwingine. Na kina kwa kawaida cha ufuta unapozama hutakiwi uende chini ya sentimeta 3. Yaani sentimeta 3 si zaidi ya hapo, kwa sababu mbegu ile ni ndogo sana, inaweza ikashindwa kuota. Baada ya kuchora mfereji na kunyunyizia mbegu zako katika mfereji, kama eneo hilo litakuwa halina rutuba ya kutosha, basi unaweza kupandia mbolea. Unaweza kutumia mbolea, kwa mfano mbolea za kupandia kama DAP, lakini tukitaja viwango kwamba unaweza kutumia phosphorus kiasi cha kilo 40 kwa hekta moja. Na hii tunaweza kuangalia tena mbolea zingine za kukuzia na tutakapofika katika hiyo hatua. Kwa hiyo baada ya kuwa umechora mstari, kama udongo hauna rutuba ya kutosha, unaweza kutumia hiyo mbolea DAP, lakini pia kama huna DAP unaweza kutumia mbolea za asili, unaweza kutumia samadi au kutoka kwenye mifugo, unamwagia katika shamba, unatawanya na kuanza kupanda shamba lako. Baada ya kunyunyizia mbegu na kufukia vizuri, basi unaweza kusubiri. Ni baada ya siku chache sana, kama siku 3 tu, ufuta unaanza kuota.
Ufuta unapoanza kuota hushambuliwa sana na wadudu mbalimbali. Wadudu hawa hupenda sana kula au kuharibu majani ya ufuta unapoanza kuota. Wataalamu wa kilimo wanashauri ukishapanda ufuta, baada ya siku 3 pulizia dawa katika shamba lako ili kudhibiti wadudu waharibifu. Kuna dawa ama viwadudu aina nyingi, lakini mkulima unashauriwa kwenda kwa maafisa kilimo ili wakushauri aina nzuri ya viwadudu vinavyofaa katika shamba lako.
Lakini hata hivyo, kitu kingine ambacho ningependa kukuzungumzia katika hizi hatua za mwanzo, katika sehemu ambazo mashambulizi ni makali sana ya wadudu, unaweza kuchanganya mbegu na dawa ambazo tunasema zinaingia katika mfumo, yani systemic, zinaingia katika ule mfumo wa mbegu yenyewe. Kwa hiyo zitachanganywa na mbegu. Mfano wa dawa hizo ni kama Tunza, ambazo ukichanganya inaingia. Kwa hiyo utakapopanda ufuta, utakapokuwa unataka kushambuliwa, wale wadudu kidogo wanakuwa hawana hamu ya kula, na kama watakula basi watakufa. Kwa hiyo ina maana uzalianaji wa wale wadudu utakuwa ni mdogo sana, kwa sababu watakufa, na kama watakuwa wachache, ina maana hawatakuwepo na mashambulizi yatakuwa ni madogo sana. Tofauti na ambapo hujadhibiti, na maana kwamba wadudu huwa wanavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo wanashambulia zaidi. Ukumbuke mdudu mmoja anaweza kataga labda mayai hadi 200. Sasa kama una wadudu labda 10,000, unaweza kuona ni mashambulizi makubwa kiasi gani yanaweza kutokea. Na kwa ufuta, kama wadudu wapo mara nyingi kwa hawa, mtu asipodhibiti anaweza kukuta tu shamba ni jeupe kiasi kwamba anaweza hata kalaumu kwamba mbegu alizonipa si mbegu sahihi, kumbe amechelewa kuangalia shamba lake kwa siku zile za mwanzo. Kwa hiyo tunashauri kuwa karibu na shamba lako unapokuwa umesha lipanda, umeshaliandaa, uweze kulitembelea mara kwa mara.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Kilimo Ajira Yangu, na leo tunazungumzia kilimo cha zao la ufuta. Baada ya kupanda, sasa ufuta wako umeota na umefikia urefu wa sentimita 10. Unatakiwa kuanza kuupunguza. Kumbuka, wakati wa kupanda ulikuwa unapanda kwa kunyunyizia na umeota kwa karibu karibu sana.
Kwa hiyo tunataka sasa upunguze ili utakapotoka mmea mmoja hadi mwingine ubaki sentimita 10, ambacho ni kiasi kama hiki. Tunasema ukifanya hivi mkono wako kutoka sehemu hii hadi hii ni sentimita 10. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo itakuwa kutoka mmea mmoja Hadi mwingine. Kama ambavyo nitasihi mtaalamu mwenzangu ataweza kuonyesha ni namna gani tunapunguzia katika shamba unapokuwa shambani. Na hapa kitu ambacho nikielezee kwamba nisisitize, maana watu wanafundishwa kupunguzia, lakini wakati mwingine wanachelewa sana kupunguzia. Kwa hiyo bado hawezi kufikia yale mavuno ambayo anayapata. Mara nyingi unakuta mtu anaanza kupunguzia ufuta umeshazidi futi 1 au una sentimita 45. Nikizungumza hivi kwa lugha rahisi, labda ufuta umeshafika kwenye goti na kuendelea ndio unapunguzia. Kwa hiyo hapo unakuwa umechelewa, kwa sababu ufuta huna uwezo mkubwa sana wa kuchukua virutubisho kutoka kwenye udongo. Kumbuka kwamba tunasema huu ni mlaji mkubwa. Unaweza kuangalia kaufuta kamoja unakokapanda, lakini baadaye unapata mmea ambao ni mkubwa na umechanua na kila kitu. Kwa hiyo ukijaribu kujiuliza maswali mengi utagundua kwamba huu mmea ina maana kwamba ndani ya udongo umechukua rasilimali nyingi sana ambazo zimepotea kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo kama zimepotea kwa sababu ya ule mmea wenyewe kuwa mkubwa, basi maana yake hata baada ya kuanza kung'oa, na hata kama ile mimea itakayobaki itakuwa tayari ilishafilisiwa. Ile mimea ambayo ilibaki pale ilishafilisiwa kiasi kwamba itazalisha kidogo na ilishanyonywa baadhi ya chakula ambacho kingekuwa kimeifanya ijijenge na iweze kuzalisha vizuri zaidi.
Ufuta ukishaota na kufikia urefu wa sentimita 10, unatakiwa kuanza kupunguza miche ambayo ipo karibu karibu sana. Kumbuka, kila hatua inatakiwa kufuata ushauri wa wataalamu ili uweze kupata mavuno mazuri. Katika hekta moja tunatakiwa tuwe na miche 200,000. Wataalamu wanashauri mche hadi mche iachane kwa sentimita 10 na mstari hadi mstari iachane kwa sentimita 50.
Baada ya kupanda ile miche, kwenye wiki ya pili hadi ya nne tunaweza tukaanza kupunguzia ile miche, itakuwa imeshafikia ukubwa wa kuanza kuipunguzia. Na tukianza kupunguzia ile miche, lazima tufuate ule utaratibu ambao unashauriwa kitaalamu, kwamba tunasema mstari na mstari uwe sentimita 50 na mche hadi mche uwe sentimita ngapi? Uwe sentimita 10. Kwa hiyo tutaanza kupunguzia ile miche, tunachomoa kwa sababu tulikuwa tumefanya kuimwaga yote kwa pamoja. Tunaanza kupunguzia, inabaki kutoka shina moja kwenda shina jingine la pili iwe sentimita 10 na mstari hadi mstari uwe sentimita ngapi? Uwe sentimita 50. Ndio tunazishauri zifanyike kwa wakulima. Na ile idadi yote ya miche ukija kuifanyia mahesabu yake itapata idadi ya miche 200,000 kwa hekta hii, hekta moja, ambayo itasababisha kuleta kile kipato ambacho tunasema kwa hekta moja angalau iwe tani 1.5 na kuendelea, kulingana na mazingira ya yale wakulima. Sasa tukishamaliza kufanya ile kutolea miche, kiutaalamu tunatakiwa tuweke mbolea ya kukuzia, ambao kwa sasa hivi tunayoitumia ni urea. Kwa kila hekta moja ya lile eneo tunatakiwa tuweke kilogramu 44 za nitrogen, 45 za nitrojeni. Watu huwa wanachanganya, wanajua ni 45 kilogramu sijui ya nini, lakini tunachokitaka ni 45 kilogramu za nitrogen ndio tunaziweka wapi? Kwenye hekta moja. Hapa lazima kidogo tufafanue, wakulima wengi wanachanganya. Ni 45 kilogramu za nitrogen tunaziweka kwenye nini? Kwenye ukubwa wa eneo la hekta moja. Sasa katika kuweka, kama tulivyosema, kwa sababu inakuwa ni karibu karibu kabisa ile miche, tunasema kwamba mche mmoja angalau upate gramu 5 za mbolea ya nitrogen. Gramu 5 kwa kupima ukiwa shambani kidogo ni shida, ni changamoto kwa wakulima wa kawaida, huwezi ukaijua. Tunaashumu kile kimfuniko cha soda kile kimfuniko cha soda ndo gramu 5. Kwa hiyo mkulima atachukua ile mbolea ataiweka kwa kila mche kwa kutumia kimfuniko cha soda. Atafanya hivyo, atafanya hivyo kwa kukamilisha lote shamba hadi atakavyolimaliza. Kwa hiyo sasa tunavyofikia hii hatua ya kuweka mbolea, tunaipa hii mimea kuweza kupata rutuba ya kutosha, kwa sababu hii ni mimea Inahitaji mbolea ya kutosha na nitrogen ya kutosha, rutuba ya kutosha. Kwa hiyo lazima tuweke vitu kama hivyo vya mbolea, ambacho ni kitu moja cha msingi sana ambacho wakulima wengi hawajaanza kuvitumia. Kwa hiyo tunashauri mbolea iwekwe kwa wakati, ni baada tu ya kumaliza palizi, ni baada ya kumaliza kuachanishia ile mimea unaweka mbolea. Wakulima wengine huwa wanachanganya kidogo, wanaanza kuweka mbolea kukiwa na magugu, au wanaanza kuweka mbolea wakiwa hawajaachanishia ile miche. Kidogo ni kosa, kwa sababu ile mimea tuliyoisema ile gramu 5 ya mbolea tunataka iende kwenye mche huu mmoja. Sasa mkulima anakuta na miche miwili, ile chakula kile ambacho tumekitarget kwenda kwenye mmea mmoja kitakuwa hakijatumika vizuri kama kinavyoshauriwa. Au ukiweka kuna magugu ndani ya shamba lako, ile mimea ile chakula kile kitatumika pia kwenye nini? Kwenye magugu. Kwa hiyo tunashauri kwanza mtu afanye kupalilia, afanye kuachanishia ili ibaki ambayo tuna recommend kuitumia, zeni unaweka nini? Mbolea. Kwa hatua itakuwa ya mwisho kabisa, mmea unaendelea kupata mbolea ya kutosha, unaendelea kupata virutubisho vya kutosha, kwa hiyo itaendelea kuwa vizuri.
Mtazamaji, mikoa ya kusini imekuwa ikifanya vizuri katika kilimo cha mazao ya biashara. Tukiangalia mkoa wa Mtwara una mazao ya biashara makubwa mawili ambayo ni korosho na ufuta. Matokeo haya mazuri yanatokana na juhudi za mkuu wa mkoa za kuhakikisha zao la ufuta linalimwa katika wilaya zote za mkoa huo. Katika matokeo hayo mazuri ni pamoja na juhudi za kiutafiti zinazofanywa na kituo cha TARI Naliendele kilichopo mkoani humo. TARI kituo cha Naliendele wamekuwa wakitafiti aina mbalimbali za mbegu bora, hususan mbegu za ufuta na korosho, pamoja na kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbegu wanazozitafiti. Hata hivyo, wadau wa zao la ufuta wa mkoa wa Mtwara kwa kuthamini jitihada zinazofanywa na TARI Naliendele kutafiti na kubaini mbegu bora za ufuta, wameamua kuchangia kiasi cha shilingi 2 kwa kila kilo ya ufuta itakayouzwa ili kuendeleza uzalishaji wa mbegu bora.
Mwaka jana, kwa maana 2019 Januari, niliamua kuandika waraka wa kuongeza uzalishaji wa kilimo cha ufuta katika wilaya zangu zote. Na ni kupitia waraka ule kwamba tuliona umuhimu wa kuihusisha taasisi yetu ya Naliendele kwa kufanya kazi kubwa ya utafiti wa aina mbegu za ufuta, lakini pia na kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima wenyewe. Bahati nzuri sana pia mwaka jana wakati wa tunatengeneza mwongozo wa zao la ufuta kwa maana ya msimu, wadau wakakubaliana na sisi kwamba Naliendele sasa tuwapatie shilingi 2 kwenye kila kilo ambazo zitasaidia katika shughuli za utafiti. Hivi tunavyoenda kuanza msimu wa ufuta, matarajio yetu ni kwamba uzalishaji unaweza ukawa umepanda kutoka kwenye tani 8,000 tulizozalisha mwaka jana pengine kufika kwenye tani 12,000 kwa mwaka huu. Matokeo haya tunayategemea kuyapata kutokana na kwanza kushirikisha taasisi ya utafiti wa kilimo Naliendele, kwa maana kwamba wamepita kwenye maeneo yetu kutoa elimu kwa wakulima, lakini wao ndio walioainisha mbegu zipi zitumike kwa wakulima. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kama wakulima walizingatia maelekezo na maelezo ya wataalamu, mavuno kwa mwaka huu yanaweza kuwa ni makubwa sana. Lipo jambo ambalo tunapaswa kulifanya kama viongozi wa serikali, lakini pia kwa wananchi wetu, kwamba sasa kilimo tunachopaswa kukifanya ni kilimo cha kisasa kinachoendana au ambacho matokeo yake ni utafiti wa kisayansi.
Wapo wakulima ambao walikuwa wamezoea kwamba kulima ufuta ni lazima uwe unafyeka msitu, unahama msitu mmoja kwenda msitu mwingine, jambo ambalo linakuwa ni uharibifu wa mazingira. Lakini tumeona kwamba ziko pembejeo zinazoweza kutumika kwenye shamba lile lile la ufuta na likaendelea kutumika. Kwa hiyo nitoe shukrani kwanza kwa kazi na ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa taasisi ya Naliendele. Wanafanya kazi kubwa, hawalali usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanakuja na mbegu bora ambazo zinaweza kuwa zinaleta tija kwa wakulima. Lakini kama haitoshi, nishukuru pia halmashauri zangu. Kwenye mkoa wa Mtwara tunazo wilaya 5. Wilaya ambayo inalima sana ufuta ni wilaya ya Masasi pamoja na Nyumbu. Lakini kutokana na jitihada walizozifanya Naliendele, Tandahimba nao wameanzisha kilimo cha ufuta na Mtwara pia nao wanaanzisha kilimo cha ufuta. Tunasema huu ni mwanzo, hatujafikia kule tunakotaka kwenda kwa sababu elimu ya kutosha haijaongezeka kiasi cha kuwafikia wakulima wote. Lakini bado wakulima wetu wameendelea kuwa na utamaduni wa kuwa wanategemea zao moja la korosho. Kama ulivyoona leo ni mwezi wa 5. Mwezi huu tutaanza msimu wa kuuza ufuta. Unaenda mpaka mwanzoni mwa mwezi wa 7. Tukimaliza mwezi wa 7, mwezi wa 9 tumeanza korosho. Kwa hiyo unaona ni mzunguko wa pesa ambazo kila mwananchi akiweza kuelewa na kuitumia fursa hii anaweza kujiongezea kipato chake, na kwa kufanya hivyo serikali kujiongezea kipato.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya makala hii. Wiki ijayo tutaendelea na sehemu ya pili ya kilimo cha zao la ufuta. Kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Asanteni.